Deni la taifa. Tunaelewana? Tumekopa leo, tumejenga barabara za BRT, alafu unasikia tumeingia na kampuni ya nini? Ya Uarabuni, mkataba wa kuendesha mabasi ya BRT kwa miaka 12. Mimi najiuliza, nani ameroga watu hawa? Kwa nini tunaongozwa na watu wa aina hii? Biashara pekee ambayo nimeona inakufa, ambayo ina faida, ni biashara ya BRT Dar es Salaam. Basi limenunuliwa jipya, linaenda Kimara limejaza, linarudi limejaza mpaka watu limeacha, alafu eti linapata hasara. Sijai kuona biashara hii. Sasa mimi najiuliza, hebu nisikilize Morogoro. Huyu Abood huyu, si ndio mbunge wenu? Si mbunge wenu? Abood ni CCM. Uongo kweli? Ni CCM, si kweli? Lakini si ana mabasi. Sasa unajiuliza, tungekuwa na viongozi wenye thinking, hata huyo Abood au Shabibi, kwa nini msimpe aendeshe mabasi pale? Kwamba bana, wewe chukua barabara hizi hapa, hauingiliwi, nunua mabasi endesha pale. Unajua maana yake nini? Leo Mwarabu akija kuendesha basi pale, mama anayepanda basi kutoka Kimara, mama maskini, akilipa shilingi 500, Mwarabu akipata faida ile 500 anaipeleka kujenga kwa Waarabuni. Abood akipata faida atajenga nyumba hapa, japo ni CCM litakuajiri wewe fundi. Si kama mnaelewa hivi? Mnaelewa ninachokisema? Leo tunachukua pesa ya mama anayepanda basi kutoka Kimara, mama maskini, tunaisafirisha kwenda kutengeneza ajira Dubai, Arabuni. Tunastahili wote kuishi vizuri, na Mungu ametuleta ili wote tuishi vizuri. Inakuwaje kwenye nchi hii, nchi tajiri kama hii, wazee wetu wakifikisha miaka 60 eti wanapewa tasafu? Tasafu ni umaskini, wanachimbishwa mitaro, wanabeba michanga. Kwa nini Abood abebeshi mama yake mchanga? Leo tunatoa bilioni 70 tunaagiza magunia. Kama kile kiwanda kingekuwa hapa, hizo fedha zingeingia kwenye hicho kiwanda, zingekuajiri wewe, usingekuwa unafanya betting mtaani. Wewe ukipata pesa unajenga, unamwajiri huyu fundi. Huyu fundi akipata pesa ananunua mboga kwa mama anayeuza mboga. Yule mama akipata pesa anaagiza bodaboda amletee mboga nyingine. Bodaboda ananunua mafuta kwenye kituo cha mafuta. Yule anaajiri mlinzi, mlinzi ananunua kwako kitanda. Pesa inazunguka miongoni mwetu. Leo tunachukua pesa ndani ya nchi, tunaagiza magunia nje ya nchi. Tuna uongozi hapa? Na wauliza Morogoro, kuna uongozi hapa? Tukisema hapa kwa hao CCM mnaojiita CCM, tumekosea nini? Si tunasema tutafufua viwanda ili viwape ajira. Tumekosea nini hapa? Inakuwaje nchi hii? Mwalimu aliacha hadi viwanda vya Kibo Matches vya kutengeneza viberiti. Leo kiberiti cha Kenya, Kasuku, ndio hatuwezi kutengeneza kiberiti. Kenya wakifunga viwanda vyao, tunarudi zama za mawe za kupekecha nani magogo. Nchi gani hii? Hii ni nchi. Tuna matatizo. Umaskini wetu ni wa kutengenezwa na viongozi. Mwalimu aliacha viwanda vya redio Philips Arusha, General Tyres. Mimi nimekuwa, babangu alikuwa na Land Rover, tunanunua tairi za General Tyres za Arusha. Leo tuna bodaboda kila kitongoji nchi hii. Tairi ya bodaboda ikiisha hapa, pesa inatoka hapa inakwenda Guangzhou China kuagiza bodaboda tairi. Nyie mtapataje ajira? Na viongozi wanakuja kuambia eti tatizo la ajira ni tatizo la kidunia. Sio kweli. Ni tatizo lililotengenezwa na viongozi wajinga wasiokuwa na maarifa walioko madarakani. Tatizo la ajira Tanzania ni la kutengeneza, na lazima tubadilishe hali hii. Lazima tubadilishe hali hii. Nyie mko mitaani hamna kazi kwa sababu walioko madarakani hawana maarifa. Wamefika mwisho, na matatizo hayawezi kutatuliwa na kiwango kile kile cha fikra kilichosababisha matatizo haya. Haiwezekani, ni principle hiyo. Problem cannot be solved with the same level of thinking that created them. Tunahitaji akili ya juu zaidi itatue hayo matatizo. Uongo kweli? Matatizo ya kukosa ajira yamesababishwa na nani? Sasa itatatuaje matatizo? Ni watu wanakuja na uongo kila mwaka, mwaka baada ya Akikwambia jambo la kipumbavu, ukikubaliana naye anakudharau. Yaani wewe una akili, mimi nina akili, nakuambia hiyo gari ni pikipiki, ukikubaliana na mimi nakudharau. CCM wanawadharau nyie. Ndio maana kila mwaka wanakuja wanaambia tuchagueni, tutatengeneza ajira. Hawatengenezi. Miaka mingine anakuja tuchagueni. Sasa nyie na wao nani mjinga hapo? Yule unayekubaliana na uhuni wao huu, pengine una akili timamu. Inakuwaje kwenye nchi kama hii? Tuna nchi kubwa yenye watu milioni 60, eti uwanja wa ndege wa Kia unakabidhiwa kwa Mwarabu wa Dubai ya uendeshe. Omani uwanja amejenga Mwalimu, upo pale, mtalii akitua dola 55, akiwa anaondoka dola 55. Hiyo hatuwezi kukaa tukakusanya, tumemkabidhi Mwarabu wa Omani atukusanyie. Leo, thank you very much. Mabasi ya mwendo kasi, serikali imekopa, imejenga barabara za BRT pale Dar es Salaam. Uongo kweli? Zipo pesa, sisi tutalipa. Deni serikali inalokopa unalipa wewe. Ndio maana makusanyo ya nchi tunakusanya trilioni 1 bilioni 400, bilioni 900 zinakwenda kulipa deni, bilioni 500 zinaingia kwenye mishahara. Ndio maana serikali hii haiwezi kufanya kitu bila kwenda kukopa tena. Imekuwa kama askari wetu wanaoteswa, anakopa kwa mangi mpaka anaacha kadi ya mshahara pale, ukitoka tu mangi akate pale. Uongo kweli? Kwa sababu serikali imewatesa walimu hivyo hivyo. Uongo kweli? Serikali yetu nayo inaishi hivyo, inakopa inarudishia, inakopa inarudishia. Leo tuna uongozi ndugu zangu, tunaongozwa na watu waliopoteza mwelekeo. Tunahitaji kubadilisha nchi hii. Kila sehemu ni matatizo, kwenye kilimo ni matatizo, kwenye maji ni matatizo, mwaka baada ya mwaka. Tumewashauri hawakuwahi kusikiliza. Tulikuwa bungeni tunamshauri Rais Magufuli kwamba Mheshimiwa Rais, unaenda kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere, litahitaji chuma. Jenga kwanza kiwanda chetu cha chuma pale Mchuchuma na Liganga. Hicho kiwanda, asante, hicho kiwanda kingeajiri vijana wa Kitanzania 60,000, 60,000 direct employed wangeajiriwa pale. Tunazalisha chuma chetu, nondo zote tungenunua ndani ya nchi. Viwanda vyetu vya stili vingeajiri watu. Bado watu ambao wangepata contract kwenye kile kiwanda, tungewauzia Kenya chuma, tungewauzia Uganda, magari yote ya chuma kingenunuliwa kutoka. Mabati tunaagiza sheets kutoka nje, tungetengeneza sheets za kwetu, tungetengeneza basic industry ya chuma. Nchi ingechukua hatua haraka sana. Kilikuwa kinaenda kujengwa kwa dola za Kimarekani bilioni 3, trilioni 7.8. Tunachimba chuma kwa miaka 100 kwa kiwanda hicho. Halafu nikamwambia ukimaliza kujenga hicho kiwanda, sasa waite Waarabu wanaokujengea bwawa, waambie njoo mnijengee. Bwawa shilingi ngapi? Trilioni 5 hizi hapa. Lakini chuma chote nunua hapa. Kwa hiyo unawapa pesa kwa mkono huu, unazirudisha ndani ya nchi kwa mkono huu. Tunaelewana Morogoro? Hawakusikiliza. Leo kwa miaka 3 tu serikali imeagiza chuma nje ya nchi cha trilioni 10 ambacho tungejenga kiwanda chetu cha trilioni 7.8 tuchimbe miaka 100. Kuna akili hapo? Unapataje uchumi wa kuajiri vijana? Ndio maana mashule hayana walimu, ndio maana askari hawatoshi, watumishi wa umma hawatoshi. Kwa nini serikali inasema haina uwezo wa kuajiri? Sio kwa sababu hatuna uwezo wa kuajiri. Huwezi kuwa na nchi ambayo inatumika kama conduit. Maji ya mto unaweza kuwa na maji kwa muda ukafura, lakini yakapita yote yakapotea. Lakini ziwa linaweza kushikilia muda mrefu. Uchumi lazima ujigeuze uwe kama ziwa, kupokea na kutokuachia kwa haraka.